Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, kiongozi wa umma Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakutana tena katika mfululizo wa darsa zetu ambazo huwa zinakuwa kila siku ya Alhamis. Na leo ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, tutakuwa na mazungumzo mapya, mazungumzo ambayo yatakuwa yanasema adabu hudhuri almasajid, adabu hudhuri almasajid, adabu na taratibu za kuelekea msikitini. Je, tunatakiwa tuende vipi? Tunatakiwa tuielekee vipi misikiti wakati tunapokusudia kwenda kutekeleza ibada zetu? Kwa hiyo kuna adabu zake na taratibu zake. Sasa nyingine tunazijua au hatuzijui, lakini yawezekana tunazijua lakini tumeghafilika nazo, na hili ndo ile ambalo tumependelea kukumbushana. Inna min ajalli al-a'mali wa a'dhamiha 'inda Allah imaratu al-masajid. Ndugu zangu, nataka tufahamu kwamba katika matendo makubwa, matendo matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni imaratul masajid, kuimarisha misikiti. Na hili ndugu zangu limekuwa na tafsiri pana sana kuliko vile ambavyo tunafahamu. Neno imaratul masajid, kuimarisha misikiti, si vile ambavyo inatafsiriwa haraka haraka kwa kuimarisha msikiti labda ni kujenga msikiti. Hapana, kuimarisha msikiti kuna upana wake. Wa imaratul masajid, hii imaratul masajid, kuimarisha misikiti, imma an takuna hisiyatan, inaweza ikawa kwa muonekano wa moja kwa moja. Tunapozungumzia hisia ni kitu ambacho kinagusika au ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa lugha ya Kiarabu ukisema hisia ni tofauti na vile ambavyo tunazungumzia sisi kwa Kiswahili na Kiingereza. Tukazungumzia feelings ni kitu kingine ambacho kinatofautiana na hisia kwa maana ya neno hili. Hisia kwa maana ni kitu ambacho kinaonekana na kinashikika. Tunapozungumza kwa Kiarabu hisia tano, kwa maana ni kitu ambacho kinaonekana na kinashikika. Kwa neno kuimarisha misikiti inaweza kuwa katika hali kama hii, hisiyatan, kuimarisha misikiti kwa maana bilbina, kuimarisha misikiti kwa maana ya kujenga majengo, wa tarmim, na kukarabati. Labda msikiti ulikuwa na matatizo, msikiti kuna sehemu ulikuwa umeharibika, ukafanya tarmim. Hii ni hisia, ni vitu ambavyo vinaonekana, vinagusika. Lakini watandhif, kufanya usafi, kuna sehemu kuna vumbi kama vile ambavyo tunaona, hii zote zinaitwa imaratu almasajid. Na hivi vitu vyote vinaingia katika adabu hudhuri almasajid. Kwa nini? Ni katika haya, ni katika matendo makubwa na ni katika matendo matukufu ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda. Wa ghairiha, na mengine ambayo sio hayo.
Kwa hiyo kuimarisha misikiti kunaweza kuwa katika sura hii hapa: kujenga, kukarabati, kufanya usafi na mengine mengi, kulinda, kuhifadhi mali zake. Hii yote inaingia katika nini? Katika imaratul masajid, na inaingia katika ile hisia. Unaimarisha msikiti lakini kwa madhahir ya muonekano. Wa imma an takuna maanawia, lakini pia inaweza ikawa kuimarisha msikiti maanawia. Sasa hii sio tena hisia, ipo maanawia. Maanawia ni kitu ambacho unaimarisha lakini sio kwa kuonekana. Matendo yake unaimarisha lakini hayaonekani ya moja kwa moja. Tunaelewana mashekhe? Unaimarisha msikiti lakini haifanyi nini? Ni jambo ukiuliza, yani sasa hivi tumetoka kuimarisha msikiti hapa. Sasa hivi tumetoka kuimarisha nini? Msikiti. Tulikuwa hapa kwenye safu. Huku ni kuimarisha msikiti shekhe. Sawa? Sio kwamba kuna sehemu kulikuwa kumebomoka, kulikuwa na tatizo, la. Tulikuwa tunaswali lakini hapa tulikuwa tunaimarisha nini? Hapa tunaimarisha msikiti kivipi mashekhe? Kwa swala. Msikiti unakuwa hai kwa watu kutekeleza ibada ya swala. Wanasema imma an takuna maanawia, kuimarisha msikiti kunaweza kawa maanawia kama hivi ambavyo tumetengeneza, tumefanya sasa hivi. Tunataka kuiswali, hii inaitwa maanawia. Lakini bisalat fiha, kwa maana ya kuswali ndani ya msikiti, wa tilawatul Qur'an, na kusoma Qur'ani. Hii yote mtu amefika hapa, amekaa msikitini, ameanza kusoma Qur'ani, hii ni imaratul masajid. Anaimarisha nini? Msikiti. Kakaa pale anasoma Qur'an, anaimarisha msikiti. Msikiti unaendelea kuwa imara. Hawa watu wote, hizi harakati zote kama zisipofanyika, msikiti unasema nini? Msikiti hauimariki Sheikh. Kama msikiti umehamwa, msikiti hauna harakati zozote, utakuwa msikiti? Hauwezi kuwa msikiti, wala hauwezi kuleta sura ya msikiti. Wa dhikr, na mtu amekaa hapa anasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii yote inaitwa imaratul masajid. Wa dua, amekaa pale mtu amefika zake, ameamua ngoja nikafanye maombi yangu msikitini. Anafika hapa anaanza alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hii inaitwa imaratul masajid. Uwepo wako tu ule tayari unaimarisha nini? Msikiti. Wa durusul ilmi, sawa na wa durusul ilmi, na watu kujifunza nini? Kama hivi tulivyo hivi, sisi tunaimarisha nini? Msikiti shekhe, tunaimarisha msikiti. Sasa ingine tunaona mbona tuko wachache sana, watu wengine hawapo, watu hawatulii. Lakini huwezi kujua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kima ya aina gani. Yaani yawezekana Mwenyezi Mungu kuna vitu anakuepusha kwa kikao tu ulichokaa hapa, Mwenyezi Mungu anakuepusha. Kwa nini? Unaimarisha msikiti shekhe, unaufanya msikiti uwe hai, unaufanya msikiti uendelee kumtaja Allah tabaraka wa taala, ile uwepo wake tu. Hivi ilishaitokea watu wakaitwa kwamba hawa hawana maana kwenye jamii? Haiwezekani. Kila mtu ana nafasi yake, au sio? Kila mtu ana nafasi yake. Ikija kutokea kwamba kuna fulani na fulani wao hawana maana kwenye jamii, basi huyu mtu aliyotafsiri hivi atakuwa ametafsiri vibaya. Lakini kila mtu ana maana yake kwenye jamii na ana nafasi yake kwenye jamii. Kila mtu ana maana na ana nafasi yake kwenye jamii. Na sisi tuliokaa hapa tuna maana yetu na tuna nafasi yetu katika jamii. Kwa hiyo kuna kuimarisha msikiti katika hali mbili, hisia na maanawia. Hisia tunajenga, tunafanya usafi, tunakarabati, tunalinda, hizi zote ni hisia. Lakini ukienda kwenye maanawia ndio hiyo swala, soma Qurani, dhikr, dua, durus al-ilm, hizi zote zinaitwa nini? Maanawia. Lakini tunaimarisha nini? Msikiti. Ukitembelea msikiti ambao hauna harakati kama hizi, Msikiti ambao hauna darsa, msikiti ambao hauna mawaidha hata baada ya swala, msikiti huu lazima uwe na mashaka. Na baadhi ya misikiti mfano wa hiyo ambayo tunaizungumza iko kutoka kumechomoza alfajiri, hakuna cha swala, hakuna cha dhikri, hakuna cha dua, hakuna cha tilawatul Quran, sawa, hakuna cha nadhafa, hakuna. Lakini msikiti tunaita msikiti huu, msikiti moja kwa moja utakuwa tumeshindwa kwa nini kuimarisha. Wal masjid, na msikiti ahabbu albiqaa ila Allah, ni katika sehemu ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Msikiti ni katika sehemu ambazo zinapendeza zaidi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghairuha, na vinginevyo, kama saha anhu sallallahu alayhi wasallam inda Muslim wa ghairihi, kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal masjid huwa makanu al-ibad, makanu al-ibada, msikiti ni sehemu ya ibada. Ibada gani? Ibada gani? Almuhimu ni sehemu ya nini? Ya ibada basi. Waelewa hivyo tu kwamba msikiti ni sehemu ya ibada. Neno ibada si jambo kubwa jamani. Hapo hapo tufungishwa ndoa, ibada. Mtu atakaa hapa anataka afanye adhikari zake, ibada. Mtu anataka aswali, ibada. Mtu anataka afanye jambo fulani, almuhimu. Lakini pia msikiti kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ni sehemu kama ofisi, kama center ya watu kufanya mambo yao, kujadiliana, tunataka tufanye nini, tunataka tuishi vipi. Mambo yote yanafanyika sehemu za vikao, majalis.
Kwa maana ni chuo.
Ni chuo. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuti ofisi, kwa maana ofisi sehemu kubwa ilikuwa ni msikitini. Wanajadiliana, wanapanga mipango yao, ilikuwa inafanyika msikitini. Kwa hiyo mwenye msikiti ni katika ahabul biqaa, yani ni katika sehemu ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko sehemu zingine. Ahabul biqaa. Sehemu zingine shekhe hazina sifa ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mushtaqun min as-sujud alladhi fihi ghayatu al-khudu' lillah azza wa jalla. Na hii imepasuka kutoka kwenye nini? Kwenye sijida. Makanu la ibada. Hii imepasuka kutoka kwenye nini? Kwenye sijida. Sijida ndo sehemu ambayo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo sehemu ya utulivu zaidi kwenye sijida. Yaani mtu anaweza kuwa na utulivu lakini akifika kwenye sijida anakuwa na utulivu zaidi kuliko sehemu zingine. Al-khudu' lillah. Mtu akifika sijida pale azazungumza chochote na Allah tabaraka wa taala. Huku juu huko kuzungumza chochote, lakini pale alipofika anaona kwamba hapa bwana kuna umuhimu sana nimwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka. Wal ahmiyati makanati almasjid fi alislam, na umuhimu ni ile nafasi ya msikiti katika Uislamu. Badaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hayata alislam biiqamati almasjid. Sawa, ili ujue kwamba msikiti huu una umuhimu gani katika Uislamu ambao tunauzungumzia leo hii, ambao tunazungumzia zile adabu na taratibu za watu kwenda msikitini, kwamba kumbe msikiti ndo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hayat alislam, maisha yale ya Kiislamu, maisha ya Uislamu yalianza na kujengwa nini? Msikiti. Yani bada sallallahu alaihi wasallam Bada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayata alislam, alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha ya Uislamu biiqamati almasjidi, kwa kufanya nini? Kwa kuanzisha msikiti, kwa kujenga msikiti. Kama shekhe wanajua msikiti huu. Sheikh Juma, msikiti gani huu? Masjidi Quba, sio? Madina al-Munawwara. Na ndio msikiti ambao unahesabika sasa hivi kwamba baada ya Masjidi Nabawi wenyewe unafuata kwa ukubwa. Kwa maana umefanya nini? Umeongezwa. Msikiti ambao umeongezwa sasa hivi. Na ni msikiti muhimu kwamba ukienda ziara ya kutembelea mji wa Madina huwezi kukosa kutembelea Masjidi Quba. Lazima utembelee pale.
Pale tulikwenda kwa mguu pale, unakumbuka saa zile?
Upate mashairi. Sio magari, kipindi hiko magari vipi? Au mliamua tu kwenda kwa mguu?
Tuliamua, tuliona pale juu, tukashuka.
Mashaallah. Mkashuka mkaenda. Mashaallah. Sisi tulienda na gari mpaka pale.
Tukaenda kwa mguu, gari kutoka.
Mashaallah.
Piga na picha pale leo ipo. Piga msikiti nao Nigeria.
Mashaallah.
Nakumbuka?
Kwa hiyo mashekhe, lazima tufahamu kwamba msikiti ni katika vitu muhimu sana katika maisha ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza na msikiti. Yaani ukienda sehemu shekhe, wewe ambao unajitambua ukasema nimetembelea labda kijiji fulani au mji fulani, ukikosa msikiti shekhe unapata shida sana. Mtu ambaye amezoea, mtu ambaye hajazoea ataona ni kitu cha kawaida. Lakini mtu ambaye amezoea, kitu cha kwanza ukifika sehemu utauliza, jamani msikiti hapo kwa wapi? Ndio kitu cha kwanza. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie tuwe na mioyo hiyo, yani kwamba muda wote tukumbuke tukienda sehemu kwanza tuulize msikiti uko wapi? Msikiti uko wapi? Kwa nini? Ndio sehemu ambayo wewe ukifika pale unatulia. Mawazo yako, fikra zote zinatulia. Sasa adhana ambayo alhamdulillah, kumbe kuna msikiti hapo. Mashaallah. Fa fil masjidi yatalaqa almuslimuna. Yatalaqi almuslimun. Anasema msikitini ndio Waislamu wanakutana. Hivyo nafikiri kama hamna misikiti shekhe tunakutana, kuna watu tungekuwa tutafahamiana nao. Hawezi kukutana nao, hawezi kutambuana. Sababu kuna watu shekhe hata akikaa msikitini ikitolewa salamu kama vile hakusali msikitini. Salamu ya pili huko nje kule. Adhkari anaenda kufanyia huko kwa nje. Sasa fikiria msikiti ipo. Je, msikiti ungekuwa hakuna? Basi tu yani. Tungekuwa tunaishi kawaida sana. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hiyo. Tena anasema yatalaqi almuslimun kulla yawmin 5 marati. Waislamu wanakutana msikitini kila siku mara ngapi? Mara 5. Huu ni mpango ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaupanga. Na hii ni malezi shekhi. Haya ni malezi. Yote haya Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anatulea. Anatulea. Kama tunakutana kwa siku mara 5, anatulea shekhi. Kuna vitu tunajifunza. Hata usipokaa darasa hivi, lakini kuna kitu utajifunza tu. Kuna uwezekano kumwangalia mwenzio anavyo ile hudhuri yake, anaingiaje msikitini, akifika msikitini anafanya nini, anafanya adabu gani. Basi moja kwa moja anaona unafanya nini? Unachukua yale, unachukua zile tabia. Anasema fatatawathaqu bainahum as-sila, zinafungamana nini? Mahusiano bainahum, miongoni mwa Waislamu unafungamana hivi. Na ili mashekhe, sisi sote ni mashahidi. Msikiti umetujalia tunafungamana. Yani ile kukutana msikitini ndio tunafungamana. Lakini kama hamna msikiti hatuwezi kufungamana. Kila mtu siko kivyake tu binafsi kwa mambo yake. Wayataallamuna fima bainahum. Angalia wewe unajifunza kutoka mwenzio na mwenzio anajifunza kutoka kwako. Hii ndo sura halisi ya nini? Ya uwepo msikiti. Kwa hiyo ndo faida ya kuwepo msikiti. Walaqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala luzumi al-masajid waljulus fiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa himizo, alihamasisha, lakini akawekea ulazima juu ya misikiti kufanya nini?
Misikiti iwepo, lakini pia watu wajilazimishe julusu fiha, kukaa katika ile misikiti. Kwa naona baada ya salatu alfajr namuona kijana mmoja kalala pale, mmoja kalala pale, mtu mwingine kakaa pale. Almuhimu yote ni kuonyesha hii sehemu ni nini? Ni salama. Hii sehemu ni nini? Salama. Na kuna baadhi ya watu wanasema naona nitakuwa na amani zaidi kama nitalala maeneo ambayo niko karibu na msikitini. Sasa hivi ndio hiyo biashara kulala msikitini hakuna. Lakini kulikuwa ni khairi kubwa sana watu wanalala msikitini. Ila baadaye walikuja tukaogopa kwa sababu watu waligeuza, badala tuwaamini sasa tukawa tunaogopa nao kwa sababu wanachukua vifaa vya msikitini. Lakini msikiti ni sehemu ambayo ni amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza, akahimiza kwamba watu wakae misikitini, lakini pia wahudhuri majalis alilmi fil masjid, na wahudhurie vikao vya elimu wapi? Msikitini. Wahudhurie vikao vya elimu msikitini. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, au sio? Tunahudhuria vikao vya elimu msikitini na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa makubwa kwa hivi vikao ambavyo tunavifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kidogo ndefu, Mtume anasema wa majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, halikukusanyika kundi, hawakukusanyika watu. Sawa? Yani zote zimekuja kwa nakira. Halikukusanyika kundi la watu, ijulikane watu wangapi, wa aina gani, wanawake, wanaume, almuhimu hawakukusanyika watu. Fi baitin, sawa, mbele kule ikaja fi baitin min buyutillah, ikaja samaarifa kwa sababu ya idhafa. Hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Hakuna nyumba zingine zaidi ya msikiti. Sawa? Mwenye mvua utasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza hapa, utakuja kushangaa, yani Mtume anazungumza kitu gani? Anataka aonyeshe faida ya kukaa msikitini. Hivi wenzetu hawapati hasara? Wale ambao hawakai msikitini hawapati hasara? Unapata hasara sheikh. Sasa inawezekana mtu ametoka hapa anaangalia TV tu, anaangalia mambo ya ajabu ajabu, uozo tu, uchafu na nini, lakini sisi tuko hapa sheikh. Sawa? Tuko hapa. Hadithi inasemaje? Yatiluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wamekusanyika. Sheikh, hii Abdurrahman, nilikuwa napenda kitu kimoja kama tutaafikiana. Hebu Sheikh Abdurrahman, fungua darasa ya Qur'an. Tutasoma, tutakaa tusome Qur'an. Yaani kuna msikiti mmoja nimekuta Zanzibar, baada ya salati al-magharibi, Sheikh anachukua masafu, wanafunzi wanachukua masafu, anaanza kuwasomesha. Watu wazima kama mimi, mwenye mvua, Sheikh Juma, umeona? Nakaa pembeni pale, Sheikh mmoja anadurusisha, anasomesha Qur'an. Fi raha, kuna raha kubwa sana mashekhe. Wallahi kuna raha hata siku moja tu. Nasema tu kwa wiki Sheikh anaandaa siku moja, sema tutaanzia sura fulani, basi tunasomeshana. Wallahi jambo zuri sana Sheikh. Jambo zuri sana.
Tulifanya hiyo sana. Tulianzisha Alifu Be watu wazima. Wazima
Ndio tuanzie suratul Fatiha Sheikh.
tukapiga mwaka huu.
Mmoja.
Wote wajua kusoma, wakiwa kutoka Kihesa huko.
Mashaallah.
Tulikuwa nao wengi msikiti ule.
Basi anzisha Sheikh. Tuanzishe.
Inshallah.
Tuanzishe Sheikh. Jambo zuri Sheikh, baada ya magharib, siku ambazo tunajua hakuna darasa inaendelea hapa, tunakaa pale Sheikh, Qur'an nasoma.
Tulikuwa tunaacha siku gani? Ijumaa tu. Tulikuwa tunafanya kila siku.
Ilikuwa ni kila siku.
Tulikuwa kila siku tulifanya mwaka mzima mfululizo.
Wewe unaweza kufanya siku mbili tu Sheikh.
Alifu kabisa.
Wallahi tunaweza kufanya siku mbili tu. Tuanze suratul Fatiha, watu waitamke vizuri, waisome vizuri suratul Fatiha, na unarekebisha, naambia Sheikh soma hivi. Mimi hata hizi katika daurat tumehudhuria darasa nani semina. Mmoja shekhe anaelekeza na watu wanakubali marekebisho yale. Yaani mtu anakuja kurekebisha, anambia sheikh soma Qur'ani hivi. Kwa vile tupo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, sisi tunakubali kurekebishwa. Umeona? Mambo yanaenda.
Yaani kuna muda mwingine shekhe lazima, na hii shekhe ukitangaza useme kila siku fulani na siku fulani tunasoma Qur'ani msikiti Masjid ya Abi Badr baada ya maghrib mpaka Isha, shekhe utapata watu wengi sana, utapata watu wengi. Hili jambo zuri shekhe, wallahi jambo zuri. Kuna vitu vingine ndio hivi shekhe, unaacha athari. Umri wenyewe huu mdogo shekhe, unaacha athari shekhe. Unaona bwana, unaweza ukakuta shekhe umetengeneza wigo mkubwa, yani watu kachukua mpaka Isakalilo huko Kihesa si wapi wanahudhuria darasa kwa ajili ya Qur'an. Kwa nini? Kalamullah. Na unajua shekhe, maneno ya Mwenyezi Mungu yanaathiri. Yaani hata ukiyasoma tu hivi, hata kama hujui tafsiri, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu yanaathiri shekhe. Na watu tutahudhuria na tutahudhuria shekhe. Kwa hiyo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakukusanyika watu katika nyumba, fi baiti min buyuti la, katika nyumba miongoni mwa nyumba za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Wa yatadarasunahu bainahum, na wanasomeshana wao kwa wao. Hii nimeipenda. Wanasomeshana wao kwa wao. Sheikh Qur'ani, Sheikh wanasomeshana nyinyi kwa nyinyi. Kuna tatizo gani Sheikh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faida yake, illa nazalat alaihim sakina, watu wao wanateremshiwa nini? As-sakina, tulivu. Ile ufikirie si maharage, si nyumbani kuna nini na nini. Yani unahisi kila kitu kiko sawa, yani kila kitu kiko sawa. Allah tabaraka wa taala ajalie ile kitu, utakuja kuzinduka baadaye. Sasa ukishatoka kwenye darasa ndio unafikiria nyumbani kule leo kuna kitu gani kitaliwa pale. Lakini wakati unasoma kila kitu shekhi kilitoka, yani kwa raha maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wa ghashiyatuhum arrahma, anasema na wamefunikwa na nini? Na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Shekhi, unafahamu mchezo kufunikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu? Shekhi, sio mchezo shekhi. Rehema ya Mwenyezi Mungu afunikwa.
Yaani Mwenyezi Mungu anakutambua uko sehemu.
Yeye anakutambua shekhe. Hiyo shekhe umefanya haraka, unajua hadithi imezungumza hiyo shekhe. Mwenyezi Mungu anazungumza yani shekhe, subhanallah. Anasema hivi, wahafatuhumul malaika, malaika wametuzunguka. Sawa? Malaika wamefanya nini? Tuzunguka yani. Ulinzi mkubwa. Sio ulinzi kidogo shekhe, ulinzi mkubwa. Mashekhe tunahitaji ulinzi wa nani? Sio mabunduki, mabastora, si vitu gani na nini. La, ulinzi wa malaika. Wewe hatuwaoni malaika, lakini wameenea hapa, wanatulinda sisi. Wanatulinda. Subhanallah. Ulinzi wa malaika shekhe. Wewe unalindwa na malaika, wewe mwanadamu wewe unalindwa na malaika.
Siku moja
Hivi shekhe, kuna neema gani kubwa kuliko hii ya kulindwa na malaika? Malaika wametuzunguka shekhe. Na sio malaika ambao tunawajua hawana hesabu shekhe, wametuzunguka msikiti mzima, wametuzunguka. Kwa sababu ya watu wangapi? Hivi tulivyo. Lakini kundi la malaika wametuzunguka kwa sababu tunamtaja Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Anasema ujira wake ni kama ujira wa mtu aliohiji, tena hija aliyotimia. Hija aliyofanya nini? Iliyotimia shekhe. Ndio ujira unafaa. Hija mabrur. Yaani shekhe, umetoka nyumbani umekuja hapa unasema leo nitakaa darasa mpaka darasa ishe, najifunza, naenda kujifunza. Ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usipokuwa huyu mtu ana ujira, tena ujira ni sawa sawa na umeenda hija, tena hija yako ile iliyotimia. Allahu akbar. Kikao hichi kidogo sana tumekaa sisi, kikao kidogo tu. Angalia wengi wanapaparikia wapi, wanaenda kufanya nini? Wamekaa tu, naona hawa hawana kazi hawa, lakini sio kwamba hatuna kazi, hii ndio kazi yetu, au sio?
unaona kamba hata mboga.
Wa fi sahihaini min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira, anasema man ghada ila almasjidi au raha, yule atakayetoka mapema kwenda msikitini, yote raha ghada yote ni kwenda, aadda Allahu lahu fil janna nuzulan, Kullama ghada au raha, kila atakapofanya nini? Kila atakapotoka shekhe.
Mwondoko wa asubuhi au
Iwe ni asubuhi au ni jioni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandalia nini?
karamu.
Janna shekhe, nuzulan. Yaani wewe shekhe ushaandaliwa kwamba wewe ni mtu wa peponi.
Mungu anakuandalia karamu.
Yeye ndio mwenyeji wako.
Haiwezi kuwa sehemu ya ajabu ajabu.
Anakuandalia mgeni.
Shekhe, sio sehemu ya kawaida shekhe, sio sehemu ya kawaida. Unaandaliwa mapokezi makubwa. Unapokewa mpaka wewe unashangaa, unasema mimi ni nani? Lakini ndio unapokewa pale. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hao. Wa an Salmani anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi imesimuliwa na Salmani radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tawaddaa fi baitihi fa ahsana alwudhu'a. Kwanza hapa nataka tuwekane wazi hapa fi fadl alwudhu, hasa ukitawadha nyumbani kuna fadhila, kuna ubora wa kutawadha wapi? Nyumbani, ukaja na udhu wake. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba ikiwa utatawadha nyumbani ni bora zaidi kuliko kuja kuvizia utawadha wapi? Msikitini. Ukitawadha nyumbani bora zaidi. Kwa nini? Hadithi inasema man tawaddaa fi baitihi fa ahsana alwudhu'a, atakayetawadha nyumbani alafu fa ahsana alwudhu'a, akatawadha vizuri kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio katawadha vi rafraf, la, yani katawadha vizuri
Kaukamilisha
kwa ukamilifu. Thumma ata almasjida, kisha akaja msikitini, fahuwa zairullah.
unaona hiyo?
Unaona Sheikh, fahuwa zairullah, unakuja ziara kumtembelea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama vile utalii
Utalii wako wewe sio utalii ule wa nani, wewe unafanya utalii kuja kumtembelea nani? Allah Tabaraka wa Taala. Zairullah. Kuna raha kubwa sana Sheikh. Yaani wewe unakuja kumtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umewahi tu, umetawadha vizuri. Umetawadha nyumbani kwako, umetawadha vizuri. Yaani unahesabika wewe unakuja kumtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa haqqun 'ala al-mazuri an yukrima az-zaira. Sawa? Ni haki ya yule ambaye anatembelewa amkirimu nani? Yeye anaenda kumtembelea. Tumeelewana? Ni haki yake. Wewe unadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukirimu nini sisi zaidi ya pepo yake? Ndio hivyo. Ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukirimu sasa.
kaweka vitu huko pepo mvua
Vitu viko. Sio kwamba mabeseni ya nyama si vitu gani. Yaani tulivyo umeandaliwa shekhe vitu ambavyo
mala ainu ra'at
jicho shekhe halijaiona shekhe. Wala samiat, sikio halijawahi sikio shekhe.
wala udhun sami'at wala khatara
Sikio haijawahi shekhe.
kupita mateknisheni wakae wafikirie ile pepo ikoje, hakuna
Hakuna shekhe, kitu kipya.
hata mfugaji hawezi kuichora.
Kitu cha aina yake shekhe. Huko peponi shekhe kuna vitu vingi, lakini tunamuomba sana Allah tabaraka wa taala atukirimu yale vile alivyoviweka kwa ajili yetu. Wa dhakara alayhi salatu wassalamu min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhilli arshihi. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika watu saba ambao watakuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala
Kutakuwa hakuna kivuli
siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema hivi, rajulan qalbuhu mu'allaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Yaani muda wote anafikiria msikiti.
Hapa mbona hapa kwa vizuri, muda wa swala unakaribia, si nini? Hivyo ndo nasema rajulun qalbuhu,
Wakati umebadilika wa swala, tubadilishe
tubadilishe muallaqun bil masajid. Kuna watu wengine wanaamka mpaka saa 7 anaadhini wakati muda hujafika. Ona, qalbuhu muallaqun bil masajid. Huyu atakuwa katika kivuli cha nani? Cha Allah tabaraka wa taala. Mtu ana muda usiku, muda utakuwa umefika wa swala, muda utakuwa mtu yuko hivyo yani, si nikachelewa. Na katika swala ambazo ni ngumu, swala ambazo zina sharafu yake ni salatul fajr. Ukichelewa salatul fajr haina ladha.
kabisa.
Ukuta ishaswaliwa haina ladha Sheikh. Unaswali lakini haina nini? Haina ladha Sheikh. Salatul fajr
Wale maswahaba wale walikuwa hata takbira ya kwanza kukosa na imamu
anapata shida.
shida kwa kweli.
Yaani anataka takbira imam, Allahu akbar, yuko hapo.
Wapo
Na hivyo ndio Sheikh, yani hivyo ndio ambavyo inatakiwa. Takbira imam hasa salatul fajr, wallahi fi izza yani.
walikuwa wanafanyia taania ile maswahaba siku tatu, ukikosa swala nani takbira kwanza siku tatu wanampa kama ile taania Kiswahili nini mtihani, eh?
Fi sharaf. Pongezi. Yaani wanakupa pole, kama pole bwana, pole sana.
Pole, kwa nini umekosa takbira ya kwanza? So hujaswali.
Umeswali lakini watu wanakuona yani kama vile umekosa kitu kikubwa. Naomba pole sana bwana.
Wewe unakaa nyumbani unasikiza tu Sheikh Juma anasema hiyo ya kwanza bado.
Hiyo ya kwanza.
Alafu unajua imamu atasoma sura ndefu
Na imamu, mimi nasubiri imamu mpaka aanze Allahu Akbar, aanze kabisa na kusoma ndo naenda.
na bakora
Kumbe shekhe kuna vitu unavikosa shekhe.
Sura hiyo hapo, hiyo nitawahi.
Unavikosa vitu vingi sana shekhe. Kosa vitu vingi. Kumbe shekhe kinachotakiwa ukimbilie shekhe. Allahu Akbar uko pale. Na hii ndio inatakiwa shekhe. Inatakiwa. Inatakiwa hii. Fahadha fadlun adhim la yanaluhu illa man akhlasa an-niyya lillahi ta'ala. Huyo hawezi kuipata isipokuwa yule ambaye ametakasa nia yake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni fadhila shekhe.
Tena akhlasa ametakasa zaidi
Akhlasa ni zaidi ya. Sawa, ni zaidi shekhe. Qalbuhu, yani moyo wako shekhe umefungamana na msikiti. Na hii shekhe ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala. Wasaa lihusuli alayhi, lilhusuli alayhi, na akafanyia pupa kwa ajili ya kupata hii. Fanya pupa kwa sababu kuna vitu shekhe unavitafuta wewe, kuna vitu unavikimbilia wewe, yani nafsi unaikomalia. Adhana ya kwanza unasema adhana ya kwanza ndio naamka, wala siendelee kulala, naamka. Kwa sababu ukisema ngoja ni hii ni adhana ya kwanza, ngoja ni unakuja kuamka shekhe, watu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ukisikia dhana ulali makakaka anakupitia anaziba masikio
Yani kuna vitu vya ajabu ajabu inakupitia yani. Ukifumba macho kidogo tu nusu saa ishapita.
na sana,
Watu wanatoa salamu. Watu wanatoa salamu, wewe ndio unakurupuka. Niambie shekhe, ushakosa vitu vingi sana. Kosa vitu vingi. Fikiria tu unatoka pale kwako hatua moja, mbili, tatu, yani unaona kama vile una zile hatua ni bure, lakini fikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shekhe ana moja inafutiwa makosa, moja inafanya nini? Inakunyanyua daraja shekhe. Zile hatua ambazo tunapiga.
na hasa ukitawadha nyumbani.
Ukitawadha nyumbani, toka na udhu wako nyumbani, kila ukipiga hatua unafutiwa makosa yako, lakini hatua nyingine unafanya nini? Unanyanyua daraja yako. Wa idha kana hudhuri almasajid bihadhihi almanzila, ikiwa kuhudhuria misikiti ipo katika hali kama hii, fa innahu yajibu ala qasidi almasjid an yatahalla bi ashraf sifati, basi ni lazima kwa yule ambaye anataka kwenda wapi? Kwenda msikitini, kujipamba na sifa ambazo ni nzuri, bi ashraf sifati, ajipambe na sifa nzuri. Wa ahsani al-khisal, sawa, khisali daraja, yani hii ya kipekee shekhe.
Hii ya kipekee. Atakayependa sasa, atakayetaka hali kama hiyo, basi ajue kwamba kuna vitu kama hivi ndio anakutana navyo. Uzair ambaye anataka kuhudhuria msikiti ajue kwamba manzili yake tunaanza kuizungumza huko, kuna nafasi kubwa na kuna cheo kikubwa sana ile kukimbilia wapi? Msikitini. Wa an yataallama ahkama hudhuri almasajid, lakini pia jifunze hukumu za kuelekea wapi? Msikitini. Mimma dalla alayhi kitabu wa sunna, miongoni mwa vile ambavyo kitabu na sunna vimeelezea, taaduban maa Allah taala, kwa kujiadabisha pamoja na nani? Allah tabaraka wa taala. Wa ihtiraman lilbuqati, na kuheshimu nini? Sehemu, kuheshimu tu sehemu.
Msikiti uheshimike
Msikiti uheshimike, ingia vizuri, tangulia mguu wa kulia, unaona bwana, tembea pia kwa unyenyekevu. Yaani masala yote ya muhimu, mtu anaingia msikitini shekhe, wala asifanye kimbia, asifanye la, aingie unyenyekevu, pole pole, anaenda mpaka ile sehemu ambayo anataka atekeleze nini ibada yake kwa unyenyekevu kabisa. Hizi ndo adabu na taratibu za kuingia wapi, za kuhudhuria msikitini. Wa muraati liikhwani, wa muraati liikhwanihi almusallin, lakini vile vile na kuchunga ndugu zake ambao watakuwa wanafanya nini, wanaoswali. Sio kama unakuta ndugu yako anaswali pale, inawezekana kuweka sitra au sutra, basi pita pembeni, usimharibie swala yake, lakini pia usimpe tashwishi. Vitu vyote unavipata wapi? Ni hii.
Na hapo zinaingia hata simu zetu hizi.
Naam. Simu zetu zinaingia.
Mtu swali simu yake kazima, wewe simu yako naacha pa pa, inamtoa katika.
On. Inamtoa kwenye sala. Inamtoa kwenye sala. Kwa hiyo unapozungumzia muraati li ikhwanihi almusallin, lazima uchunge pia haki za wenzio. Usiingie na simu lako sheikh hujalizima, utakuwa hujachunga haki za watu wengine sheikh. Mpo kwenye safu, simu yako inaanza tena ndombolo, si bongo, bongo flavor. Watu wote wanatoka kwenye swala wanasikiliza simu yako, alafu jinsi ulivyo unaona ukitoa simu utakuwa umeharibu swala yako, kumbe ndo unazidi kuharibu swala za watu wengine. Kwa hiyo katika adabu za kuhudhuria misikitini pia ni kuangalia kuchunga haki za watu wengine, usivuruge swala zao, hasa kwa simu. Simu zetu imekuwa zinatushughulisha sana, yaani mtu anaona bora iache simu yake inaita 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 inaita. Shekhe, si uchukue simu yako uizime.
Alafu msikitini anasahau, akienda mahakamani sahau.
Ndio kitu cha ajabu shekhe.
Akisema simu haitakiwi,
Lazima ashazima, sha anazima kabisa, sio kwamba anaiacha kwenye mlio wa mtetemo, anazima kabisa. Yuko mahakamani shekhe, mbele za watu, lakini huku shekhe mbele ya Allah tabaraka wa taala hana shida ya kuzima simu yake. Mtihani, mtihani mkubwa sana shekhe, mtihani mkubwa. Wa nadharan liljahli lijahli kathiri min almuslimin, lakini pia ukiangalia ujinga wa wengi katika Waislamu, kwa maana ya kwamba watu wengi hawajui
hizi adabu
hizi adabu na taratibu, wengi hawajui katika Uislamu.
na nafasi ya msikiti na Mwenyezi Mungu anakuandalia nini
Nafasi ya msikiti, unapata thawabu gani, unapata malipo gani, umewahi kuingia msikitini, unatakiwa ufanye kitu gani, uingia msikitini katika hali gani? Sakina, hudu. Unafika sehemu unaanza ibada yako unyenyekevu sasa, bisababi dhafi dinihim, kutokana na haya yote yanatokana kwa sababu ya udhaifu wa nini, wa dini zao. Haelewi dini yake vizuri. Kwa hiyo atafika tu, atakurupuka tu, atakimbia tu, akiona hasa kwenye rukuu, akiona imamu amesha rukuu basi anakimbia kweli yani. Uko msikitini lakini unakimbia kitu gani? Hii sehemu shekhe sio ya hivyo. Nenda kwa utulivu. Wanshighalihim bidunya, lakini pia na kushughulika kwao na nini? Na dunia. Anil akhirah, an taallumi umuri dinihim, badala ya kujifunza mambo ya nini? Ya dini yao. Mtunzi anasema raghibtu fi jamaa ba'd ahkami hudhur, nimependelea sana kukusanya baadhi ya nini, baadhi ya hukumu za kwenda wapi, Kuelekea msikitini. Kutokana na hali hizi ambazo tunataka kuzungumza, ndo ndugu yetu ameamua kuandaa makala maalum, anaona bora azungumzie hukum ahkam almasajid wa adabiha, zungumzie hukum ahkam hudhuri almasajid wa adabiha, hukum za kuelekea misikitini pamoja na adabu zake na taratibu zake. Hirsan ala ihyai sunna, lakini malengo makubwa ni kuhuisha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ile hakuna mtu ambaye hapendi. Una utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atuwekea, ametufundisha funzo tosha kabisa. Unafika tu mlangoni msikitini, unasoma dua, unaingia kwa utulivu kabisa. Lakini kibaya zaidi, mtu akiwa na papara basi ana mpaka dua anaona anachelewa, yeye anafikiria tu kukimbilia safu. Hii tunatakiwa tujifunze kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndo mwalimu wetu katufunzaje namna ya kuingia msikitini. Lakini pia hata maisha yale ambayo tunaishi msikitini pia tunataka tuishi vipi, ndio vitu ambavyo tutavisoma. Watadhkiri nnas biha, lakini pia na kuwakumbusha watu katika hizo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuangalia kauli mbalimbali za wanazuoni. Baada ya kuwa tutaangalia maneno ya Mtume, maneno ya Allah tabaraka wa taala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tutaangalia maneno ya wanazuoni wanasemaje kuhusiana na adabu za kuelekea wapi? Msikitini. Fa ila tilka aladab, kuzielekea hizi adabu, tanqasimu hadhihi aladab ila thalathati aqsami, adabu hizi zinagawanyika katika vigawanyo vingapi? Vikuu vitatu. Hizi adabu za kwenda wapi? Msikitini. Kigawanyo cha kwanza ni adabu alkhuruj ila almasjid, adabu za kutoka wapi? Yani unatoka kuelekea msikitini. Adabu alkhuruj ila almasjid. Kwanza kabisa ni adabu, ni utaratibu wa kutoka kwako shekhe, unakuja sasa msikitini, kuna adabu zake shekhe, unatokaje nyumbani, unatokaje? Kwa Uislamu jinsi ulivyo, Uislamu unatufundisha hata ile kutoka kwako nyumbani unapokuja msikitini inakuelekeza unatokaje. Subhanallah. Lakini nyingine adabu hudhuri almasjid, adabu sasa ya kuingia wapi? Ya kuingia msikitini.
Ushafika msikitini.
Ushafika msikitini eh. Sawa, ilikuwa ni adabu ya kutoka nyumbani unaelekea wapi? Msikitini. Ilal manake. Lakini sasa hii ni adabu hudhuri almasjid. Sasa ni adabu ya kuhudhuria wapi? Msikitini. Ndio unaingia pale msikitini, kuna adabu zake. Sawa, kuna adabu zake. Lakini pia adabu hudhuri almasjid yaum aljumaa, adabu ya kuhudhuria msikitini siku ya nini? Siku ya Ijumaa. Hii ni siku pia siku maalum, na hii ina utaratibu wake Sheikh. Wala bahthun khas an ahkam aljumaa, na hii shekhe ina bahth peke yake ambaye inazungumzia nini? Hukumu za aljumaa. Aljumua au aljumua zote ni sawa. Kwa hiyo kuna taratibu zake, kuna huku adabu za kutoka wapi nyumbani ila almasjid, lakini pia adabu za kuhudhuria wapi, za kuingia msikitini, yani vitu vitu tofauti, watu lazima waelewe. Lakini pia kuna adabu hudhur yaumul jumaa, sawa, adabu hudhur almasjid yaumul jumaa, adabu za kuingia msikitini siku ya Ijumaa. Hii ni iko ina hukumu yake. Sasa tunagusa kidogo adabu alkhuruji ila almasjid, taratibu adabu za kutoka kuelekea wapi? Msikitini. Na hii ndio ya kwanza, adabu ya kutoka wapi? Unatoka nyumbani unaelekea msikitini, ila ni kuelekea. Minha alwajibu wa minha almustahab.
Kuna yale ambayo ni wajibu na kuna yale ambayo mustahab. Sawa? Yanapendeza. Kuna wajibu na kuna yale ambayo kuna wajibu kuyafanya na kuna yanapendeza kuyafanya. Al-khuruju fi ahsan hay'a. Tumeelewana? Mtu atoke katika hali nzuri. Sawa? Ahsan hay'a. Muonekano mzuri. Sasa rafu, manguo machafu, sasa haeleweki, hajapiga watu mswaki na nini. Almuhim atoke katika ahsan hay'a. Tumeelewana mashekhe? Fi ajmali thiyabi wa atyabi arrawaihi, akiwa amevaa nguo nzuri lakini pia akiwa na harufu nzuri. Tumeelewana mashekhe? Hii inapendeza sana hii shekhe. Wa ghairiha min aladabi, na yasiyokuwa hayo katika adabu. Kwa hiyo sasa unaanza kujiuliza kwamba mimi kuna ulazima gani asubuhi ile mathala anakuja kwenye salatul fajri nijipulizie mafuta, nivae nguo nzuri, kuna haja gani? Hapo ndipo panapendeza vae nguo nzuri. Sio kwa sababu umeliokota rudi shuka lako huko uko hapa. Fika hapo uvundo tu na nini. Hii swala shekhe, uko na wenzio. Tumeelewana? Malaika wapo shekhe. Yaani mtu asiye kafikiria labda ibada ile anaswali yeye tu, mimi si nitakuwa nimesimama na nini? Uko na wenzio lakini malaika wako pale. Wanashuhudia shekhe. Wamehudhuria, wako kwenye safu.
Jini wapo.
Yaani viumbe shekhe vitukufu viko hapa vimehudhuria kwenye safu. Kwa hiyo mtu avae nguo nzuri, ikiwezekana na perfume yake ajipulizie. Sawa? Ajipulizie. Wa ghairiha min al-adab, lakini na nyingine katika nini? Katika adabu. Wa mimma yataallaq bi husni al-hay'a ma yali, anasema yale ambayo yanafungamana na uzuri wa muonekano, sawa, yanayofuata. Azinatu dhahira, mapambo ya wazi yanayoonekana kama vile tulivyo sasa hivi. Sheikh alivyovaa, Sheikh alivyovaa pale, Sheikh alivyovaa, kijana wetu alivyovaa. Sawa? Hii inasema kwamba ni zina tu dhahira. Hii inahitajika Sheikh. Inahitajika kwamba mtu amekuja amevaa nguo yake nzuri safi. Kuna watu wengine Sheikh kuja amevaa nguo safi, kwa mfano salatul fajr, mbona kuna watu wengi wanaoniona? Sio watu, ni Allah. Mwenyezi Mungu Sheikh ni jamil, yuhibbu aljamal. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri vile vile.
Khudhu zinatakum.
Inda kulli masjidi ya. Kila mnapoenda kuswali shekhe, jipambeni. Sawa, vaeni vizuri. Vaeni nguo nzuri. Sio na okota okota tu kwa sababu mimi naenda pale na nini. Chukua nguo nzuri shekhe, vaa, nenda nayo. Sawa? Lakini tibu raiha, tumesema zinatu dhahira, mapambo, yani mvao, muonekano mzuri, lakini pia tibu raiha, ana harufu nzuri, unapenda hata kuwa naye yani kwenye safu. Sasa inakuwa kama beberu, unakaa na mtu shekhe kama beberu shekhe. Sasa mbona mtihani leo mpaka swala ishe, alafu jamaa amekaa hapo kiraa ndefu. Utasheke utaguna, manake shekhe amalizi. Jamaa na vikwapa vyake si vikwapa si nini vibeberu, yani shekhe unapata shida shekhe. Haya yote shekhe ni faida, kwa maana kwamba msikitini sio sehemu ya kwenda mtu rafu. Wala sio akasema kwamba mimi nimeandaa nguo hii nitavaa sehemu fulani, nguo hii navaa msikitini. Zote hiyo nguo nzuri vaa msikitini. Hiyo unalovaa unataka kuvaa lapu lapu hilo kavaa huko kwa tunaenda sehemu nyingine. Lakini msikitini vaa nguo nzuri. Vaa nguo nzuri shekhe. Piga perfume kidogo. Salatul fajri inanukia yani. Mtu anapenda awe karibu na wewe. Lakini siwak, mswaki. Mswaki mashekhe. Mswaki piga mswaki wa kutosha. Mswaki wa kutosha. Vizuri sana. Fajiri sio unapiga amin. Sasa jamaa mpaka atafanya hivi. Haipendezi. Yaani ni vitu ambavyo unaviona vidogo, lakini Tutakuja kuona mbele ya hii darasa yetu. Kuna msikia Mudathir anasema kesho inawezekana akawa na dharura. Kwa hiyo inawezekana kesho pia tukaendelea na hili somo letu. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea, tunachukua mwendelezo hapa. Utakuja kuona namna ambavyo mwenyewe unafukuza viumbe vya Allah tabaraka wa taala, unafukuza malaika shekhe. Kisa kinywa chako tu shekhe. Sawa, kinywa chako tu. Hujapiga mswaki. Kinywa chako sio umekula vitunguu, sio umekula vitu gani? Ndio umeona uje za msikitini. Tutakuja kuona mbele ya darasa yetu. Lakini kwa ufupi ni kwamba hizi ni miongoni mwa adabu za kuhudhuria wapi? Msikitini. Na hii tumeanza ya mwanzo ambaye inasema adabu al-khuruj ila al-masjid, adabu za kutoka kuelekea wapi? Msikitini. Nguo jamani, nguo nzuri, sawa. Lakini pia uwe na harufu nzuri. Kitu kingine, piga mswaki, piga perfume nzuri na nini, fika hapa mpaka unanukia. Yani kila mtu anapenda akae na wewe kwenye safu, na akitoka na wewe kuna muda ananukia. Maana kuna perfume zingine Sheikh Omar anajua perfume bwana, jamaa akajipulizia, wewe ukijisogeza karibu na wewe umetoka na hiyo kitu. Unaanza kunukia, unasema hii nimempokonya mtu. Kumbe aliweka tu na yeye sadaka. Anajipulizia mpaka imekuwa sadaka.
Rudi nyumbani sasa, mbona nukia?
Bwana vipi, mbona wewe kuna dharura ilikukuta huko ni kumbe ulikaa tu na Muislamu mwenye roho nzuri amekuja na tibu raya na harufu nzuri.
Pia mpaka sada.
Kwa hiyo mashaka kama mashaka, inshallah tutakutana siku inayofuata. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika.